Kuhakikisha ya kwamba rais katika taifa la Kenya anafanya kazi na viongozi wote. Na sisi Governor Natembeya kama MCAs, we are supporting your agenda kuhakikisha ya kwamba ndoto yako ya kuhakikisha Trans Nzoia imebadilika, sisi tuko nyuma yako. Licha tuko katika mirengo ya UDA, sisi hatuko tawe, lakini na support agenda yako na nafanya kazi pamoja na wewe. Kwa haya machache mimi nasema Allan Chesang ni senator mpaka 2032. Mzoee sauti ya senator. Asante sana.
Asante sana Your Excellency John Sakaja, Governor of Nairobi, Your Excellency George Natembeya, Your Excellency Wesley Korir, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuandaa misa ya ukumbusho wa mama wetu Emily. We are very proud at the leadership, especially our brother Sakaja, kufikiria kwamba tuweze kuwa na ukumbusho huu na timu kutoka Nairobi. I think Nairobi na Trans Nzoia hatuna tofauti kubwa. Trans Nzoia na Nairobi ni kwamba wakati tumekuwa naangalia cabinet yako ukiintroduce CEC members, chief officers, na nikaangalia cabinet ya George Natembeya, nikaona cabinet yako na yetu hakuna tofauti, because this is where we have the 42 tribes equally to Nairobi. Ama namna gani? Na that's why tumesema George Natembeya is a super governor, vyama tofauti tofauti. Sisi tulisema bila kuangalia mambo ya vyama tuweze kuunganisha jamii zetu kwa kusema ya kwamba kama wajumbe tuunge gavana na azma yake. Tawe movement is not a threat to any party. Ni kusema tunataka tuunganishe jamii ya Mulembe, vile jamii ya Wajaluo wameungana, vile jamii ya Wakalenjin wameungana, vile jamii ya Wakikuyu wameungana. Na hiyo ndio sasa sababu sisi tumesema ndugu yetu Sakaja muweze kumuunga mkono, asiwe pia governor wa one term. Najua Nairobi muko na tendency ya governor naenda one term, mnafanya namna gani anaenda nyumbani. Muweze kumuunga pia kama vile tumefanya Trans Nzoia.
Governor Sakaja pamoja na familia yako, viongozi Marakwet County. Na Governor, tumekuja kukusimama na wewe na kuja kufanya hiyo kumbukumbu ya mamako. Tunafurahia sana, you've did her proud, you've done her proud kwa kumkumbuka. I feel your position. Mimi pia niliweza kupoteza my dad when I was 9 years old. And I draw strength from you. You are so strong, nobody knows the background you came from, but you've stood tall to become the governor of Nairobi. And I want to give you my assurance, I'll support you. I don't vote in Nairobi, but I have friends who vote in Nairobi, and I'll marshal them to support you. No matter the storm you're going through, but I've seen you have a tight team. Wakati wameintroduce team Nairobi, everybody is here. The MCAs are here. So kumaanisha hata ile kelele tunasikia Nairobi kumbe tu ni moto ya makaratasi. Si ni kweli? So you be strong and Nairobi will be prosperous under your leadership. Asante sana, Mungu awabariki.
Gavana Nairobi, Gavana Trans Nzoia County, Gavana Elgeyo Marakwet, viongozi tukizingatia itifaki zote, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asanteni sana. Majina yangu ni Edwin Kosgei Koech, mimi ni MCA kule Cherangany, mahali ule mheshimiwa anaitwa Kutunya anatoka, na pia ni mpiga kura wangu, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikateuliwa kuwa kiongozi wa wengi katika bunge letu. Gavana, ningependa kukupongeza sana. Mara mingi wakati nimeingia kwa uongozi, nimejifundisha ukitaka kujenga jamii, jenga kina mama. Na siku ya leo umekumbuka mama yako. Ni jambo la busara sana. Na nikiangalia 30 years down the line, mimi nilikuwa only 1 year. Na sikuonana na huyo mama ama sikuweza kumuona kwa picha. Lakini nikiangalia mazuri ambayo yamesemwa hapa, Inaonyesha sura ya mama yako kwa uso yako. Gavana, ningependa kukuomba wewe endelea kushikilia watu wa Nairobi, na jinsi naangalia Nairobi wanakupenda na watakupatia tano tena. Hapa Trans Nzoia tuko na baba yetu na ako hapa, na huyu baba yetu tumemshikilia kabisa, despite the fact that kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini gavana amesema jamii ya Mulembe this time round lazima awalete pamoja, na ningependa kuomba tumuombee, tumshikilie, na imani nchi yetu itakuwa sawa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. The clergy, all protocol observed, Governor Sakaja, Governor Natembeya na kila mtu ambaye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni MCA wa eneo la Matisi, jirani na wadi hii. Kando na hiyo pia mimi ni naibu spika katika bunge la Trans Nzoia. Na ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba yangu na familia yangu na watu wa Trans Nzoia kukushukuru sana Governor Sakaja. The fact that each and every day you are always identifying yourself with the people of Trans Nzoia County, we take pride in that. And katika shughuli zako zote tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia. Mimi pia sikuwa na fursa ya kumjua mama Emily Kubasu, lakini nimekujua wewe kwa muda mrefu sana. And if there is one great lesson that I have learned from Governor Sakaja is that a young man can rise from nothing and become something in this country. So each and every day when you walk, when you speak, when you address issues concerning Kenyans, you inspire most of us. And I would like to make a clarion call to people that are gathered here today that there is something that is happening in this country. There is a bit of consciousness that is taking place in this country. And that consciousness has begun taking shape in the Western region. And the people of Western region behind Governor George Natembeya, we are saying Tawe to everything, but we are not saying Tawe to anything. This is because we have realized ourselves, we have realized our full potential, and we are asking Nairobians, people from Kakamega, people from Kisumu, people from all divides in this country, join this movement because there is somewhere that we are headed to. Last and not least, I have two humble appeals that I would like to make to you, Governor Sakaja. There are two issues that have gotten into the neck of Kenyans. First, it is a bare fact that we support the president completely, and we are supporting his re-election. But with a very humble request, hii mambo ya taxation kwa hii finance bill inaenda kuumiza mwananchi sana. When you talk to the president, mwambie alegeze kidogo, wapunguze mambo ya taxation, wananchi wakae mzuri. La mwisho, I know you are the governor of Nairobi. And Nairobi mzima ni ghetto. Mimi pia ni MCA wa ghetto hapa. Kuna ile program ya kazi mtaani ilikuwa inasaidia sana vijana. Tangu hiyo program isimame, vijana wamekwama kabisa. Tell the president, tunaomba ile kazi mtaani irudishwe, vijana wapunguze crime kwa mageto. Kwa hiyo mambo mengi, thank you so much. We pray for you. May the blessings of the Lord be upon you. Na pale 2027 mimi ndio acting senator hapa Trans Nzoia County. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana Deputy Speaker. Ningependa niwalete waheshimiwa kutoka Kakamega County, tafadhali karibuni. Kakamega County. Niko najua kuna venye mmejipanga, najua mmejipanga. Ni sawa. Kakamega County. Najua watasema majina tu, hao ni wangwana zaidi. Karibuni mgeni wangu.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Mimi naitwa Joel Okwako, MCA wa DAP, MCA wa Tawe Movement. Karibu Kakamega tuchape siasa.
Naitwa Mheshimiwa Amos Liai Munasia nikiwa nominated youth kwa chama cha ODM kule Kakamega. Asante.
Naitwa Collins Sifuna Chapruha, chairman wa Tawe Movement, Kakamega County. Asante.
Kwa majina naitwa Dan Muchiha Mukofu, MCA representing Isukha Central Ward. Huyu ni MCA wa Mama County Elsie Muhanda kutoka Kakamega. Thank you.
Naitwa Geoffrey Sikolia, MCA kutoka Chemuche Ward, Malava Sub-County, under DAP Kenya. Our governor who is Natembeya, we are supporting the movement.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Yasin Mchelule, MCA wa Mumias North Ward, Mumias West Sub County kwa tiketi ya KANU. Mimi ni jeshi ya Mama Elsie.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Donald Okumu.
Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Stephen Mkhala, kwa jina lingine Suti Moja, mheshimiwa anayewakilisha eneo la Eregi Idakho South kule Ikolomani kwa chama cha ODM. Mimi nimesikia mambo ya Tawe, hii Tawe mimi naiangalia, lakini pande ile mimi nakuja na Mheshimiwa Oparanya katika chama cha ODM. Asante.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, my name is Honorable Charles Edwin Nandwa. I come from Butere. I represent people of Marama North. I feel appreciated to be here. Thank you. Governor, asante sana kutukaribisha hapa kwako.
His Excellency Governor ambaye ni mjukuu wangu. Mimi natoka Bushiangala, hawa wakina Esther hata kama ni wakubwa ni watoto wangu and they never call me by name. Kwa hivyo mimi naitwa Ann Malihu nikiwa mbunge mteule katika gatuzi la Kakamega. Na mimi mjukuu wangu, fanyia tu watu wa Nairobi kazi. Hiyo tu, na tuna hiyo tu ndio mimi kama nyanya yako naweza kuambia. Usiwe kama wale wa kuleta mbolea ya mawe, we fanya tu kazi. Asante.
Governors wetu wote, Deputy Governor wangu Mr. Savula, nimekuona uko hapa. Mama kaunti wangu wa Kakamega County incoming governor, na viongozi wote ambao mko hapa na wasalimu, hamjambo. Kwa majina naitwa Kakamega County.
All protocol observed and appreciated. Kwa majina naitwa Isabella Amaiza Mungasia. Wanasiasa wananiita Itwasi Mbere 16. Junior wetu tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana, umetufanyia jambo la maana, na hiyo miaka 10 utapata. Manake sisi tukiwa huku nyumbani tuko na watu Nairobi, tutawaambia ni Junior Sakaja, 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 vile tulifanya last time. Thank you so much. Mimi am a Kubasu family incarnate. Kila kitu ikifanyika kwa Kubasu mimi niko ndani, na ikafanyika kwangu mimi niko ndani. Kwa hivyo mimi ni auntie wa Junior. Thank you. Junior ni Sakaja, pole.
All protocol observed. Naitwa Lilian Osiema, Party Secretary ODM. Sisi tuko nyuma ya Governor Oparanya, tuko nyuma ya Mama Elsie na tuko nyuma ya Sakaja. Sisi ni jeshi ya baba. Baba akisema wewe ndio Nairobi, hakuna atapinga. Asante.
All protocol observed. My name is Geoffrey Ondiro. Mimi ni MCA wa ward inaitwa Marenyo Shianda kule Butere. Mimi ndio MCA wa Deputy Party Leader wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi tumekuja hapa ili tushuhudie yale ambayo tumekuja kushuhudia leo na kushukuru sana gavana wa Nairobi Sakaja, na pia tuseme tumekuja pia na Mama Elsie ambaye kulingana na vile unafanya Nairobi, huyu mama pia anafanya hivyo kule Kakamega. Ndio maana ulikuwa unasikia wakiongea hapa, vuvuzela zinalia kule, kumaanisha kuna kitu kinakuja pale mbele. Kwa sababu mama pia kule nyumbani amerudisha wale wa mama ama wasichana ambao walizaa wakiwa kwa maboma na amewarudisha kwa shule, wamesoma na wengi wameenda university. Kwa hivyo wewe umeleta formula mzuri, na katika bunge la Kakamega mimi ndio kiongozi wa wengi katika bunge la Kakamega. Asante sana our Deputy Governor Savula kufika hapa. God bless you all. Thank you.
Asante sana. Mimi nataka kuchukua hii nafasi kwa ufupi sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Robert Kudu Mahanu ambaye niko Kakamega County, nilichaguliwa kwa chama cha DAP katika Kakamega County. Kakamega iko na wana MCA DAP 7 katika ile assembly ya Kakamega. Kwa hivyo gavana wetu wa Sakaja wa Nairobi, tumekuja kikundi kikubwa Kwa ajili ya sifa ya Mama Elsie na kwa ajili ya sababu ya gavana wetu wa Trans Nzoia pamoja na gavana wetu wa Nairobi, tumeona historia, tumekuwa tukishangaa huyu Mama Elsie anatoa wapi uongozi? Kumbe tumeona is from the generation, na sisi tuko tayari ku make sure kwamba the first county ya Western kupatia mama ugavana itakuwa ni Kakamega. Si muko tayari? Tuta make sure kwamba huyu mama amekuwa gavana. Jambo la pili, deputy governor wetu Bwana Savula, umeona huku kila hewa ukitembea, gavana wa hapa ameanzisha mambo ya Tawe, na wewe unajua ni DAP damu. Ukirudi nyumbani, wacha vitu zingine, wacha sisi tufakie mambo ya Tawe, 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 kila mahali wake moto. Si ni ukweli? Kwa sababu Natembeya tunataka tukupatie support ya kwamba hiyo movement umeanzisha na sasa inaleta umoja katika viongozi. Tutakuunga mkono 100%. Sisi tukirudi nyumbani na mama pia tutafanya hiyo ku make sure kwamba mama ameingia na sisi Tawe na sisi viongozi wote tunakuja pamoja kufanya kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, ningependa kuleta wenzetu kutoka Busia County, MCAs Busia County. Wako? Kuna? No. Okay, wa Busia, karibuni.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Austin Nyongesa, kiongozi na kusalute mbaya sana. Watu wa Western tumetembea na waziri, huyu ni waziri wetu wa elimu, na ningependa kukuomba ndugu yangu Natembeya, wewe ndio dawa ya umoja ya watu ya Western. I can tell you for free, karibu Busia County. Tumepigana, kila mtu akikuja Western kwamba we are divided, lakini Mungu ni nani? Amekutoa kwa bunduki, amekuweka governor next, na sura ya president iko ndani mwako. President wananyoanga tu venye unanyoa namna hiyo. Alafu ndugu yangu Sakaja, wewe ni tano tena. You are humble leader by the way. Kwa hayo mengi, Mungu akubariki. Labda baada ya Natembeya kukuwa president, next ni Sakaja. Mungu awabariki sana.
Asante sana for the opportunity, Your Excellency Governor Sakaja, Governor Busia County, our host governor, Governor Natembeya, our senators present, all protocol observed. Good afternoon. Good afternoon. Najua tumetoka na majina yangu naitwa Beatrice Naholi. I'm the CEC for Education, Busia County. I'm here to relay the regards of my governor, Dr. Paul Nyongesa Otuoma. He's on his way coming, but so he says he might catch up with you after the function. He wishes you well. We are proud of you, what you're doing in Nairobi. I'm so proud of your school feeding program, and I would like to come and borrow a leaf because you're doing the same in Busia County. And so thank you very much, the Sakaja family. You are indeed a blessing. I was humbled, I was privileged to have been a student of Madam in Bunyore Girls. And so we are very glad to be here. I learned from the best. Thank you.
Wageni wetu mkienda mwende salama na fursa hii nampatia spika wa bunge la Nairobi. Asante.
Hey, hii mic mambo yake ni ngumu. Tafadhali muniruhusu niite leader of majority of the capital city to come and introduce the members of the County Assembly of Nairobi